Welcome to the Whip Media. This is Pillow Talks. I'm your host, Oliver Dimo. Let's give you the whips of the bedroom. And today we have an amazing lady in here who is going to give us the whips of the bedroom. Come, let's join in and see how beautiful she is. Oh my. Some characters. How are you? How are you? Uko vipi? Hey, nimebeba drinks hapa. One for you, one for me. So, yeah, you can have a sip.
Thank you.
Welcome anytime. I have mine here too. Nisimwage mapema kwa kitanda.
Sijakunywa.
Nasi naweza mwaga tu nikiingia hivi. Anyway, how are you doing?
I'm good. And you?
Well, I'm good. So unajua vizuri when different gender meet in bed like this, there must be a story behind it, eh? Kuna journey. Ndio tukuje tupatane kwa kitanda, kuna journey. Do you mind tukipitia hiyo journey? You don't mind? Thank you. Thank you. So, hapa nataka to have a conversation about this journey. We want to learn a lot about you ladies. We want to know what you guys perceive of us as guys. Yeah, vitu mingi tu kutoka kwenyu. Kitu cha kwanza nikuulize, childhood experience yako ya mapenzi ilianza vipi? You know, when we are young, there's that age we reach, tuna feel like, wow. Hey, na feel, kumbe kuna gender mbili different. Kumbe kuna mtu anaitwa mwanaume na mtu anaitwa mwanamke, na ule akona ule naona yeye akona kitu nyingine yenye mimi sina. Na hizi vitu zikipatana, there's some kind of wengine wanasikia wengine wanasikia hiyo. Childhood experience yako ilikuwa vipi labda?
Childhood experience yangu yani kuna ile stage ambayo wanasema sijui adolescent stage.
Yeah.
Mimi siku experience vitu kama hizo kweli.
Labda. Aha.
I didn't.
Kivipi?
Like, nilianza mapenzi mimi kama around 20 years.
Aha. We, so kumaanisha kwamba wewe mambo na virginity ilikuja huko 20 years kutolewa.
21, yeah, 2021.
21.
Yeah.
Je, wewe?
Adolescent stage I didn't experience any. Siku experience hiyo stage.
Yo, so umesema 21.
Yeah, 20.
That's when now you broke your virginity, ukaanza kujua what now dating is, right? So, venye ulijua what dating is, who was your ideal man? We, sasa ndio umeanza umebalehe tuseme, sio? Ama inaitwangu hivyo? Ni hivyo? Sawa. Yeah, you've gone into another stage, umejua now what relationship is.
Yeah.
So, what was your ideal man? You already ushajua this other gender, tunawahitaji for this and this. What was your ideal man by then? Your first ideal man when you knew dating. Mtu anakaa mkonda hivi, mnono, ameunga,
No. Mtu, yeah, mtu yani napenda mtu huge.
mhuge.
Si huge sana vile.
Okay, mhuge ambaye yule ambaye ameenda gym ama mhuge natural. Kuna yule mhuge natural ako hadi na kitambi.
Yeah, ule anaenda gym.
So asikuwa na kitambi.
Si sana.
Okay, kumaanisha kwamba your first ideal man ulitaka mwanamume ambaye ako ni kibonge kidogo, ameenda gym kidogo, akivaa shati hivi namshika, Akigeuka hivi unafeel uko secure.
Anaenda gym lakini bonge kidogo, lakini si bonge sana.
Hivyo huo alikuwa kwanza na uko 21.
Yeah.
Hey, ulijua mapema. Sawa, ushaona kwamba huyu ndo mwanamume ambaye unapenda. Sawa sawa. So consideration yako kwa relationship ilikuwa nini sasa juu? Hapo sasa you've known your ideal man. So that means knowing your ideal man, you are ready for a relationship, right?
Yeah.
So what were consideration? What were the considerations now when you want to go to a relationship?
Like venye tulianza kupendana naye.
Consideration yako tu kwa relationship yoyote sasa. Sasa tuna assume hapa, unajua ushajua mambo ya mapenzi. Unajua ukishajua mambo ya mapenzi, lazima kuwe na zile factors ambazo una consider kwa mapenzi. Kwa mfano, mimi niko kwa mapenzi nataka kwamba kila siku kukiniambia good morning, nitafeel vizuri. Yaani hiyo ni mfano tunakupatia.
Sasa mimi nilikuwa napenda yani ukuwe concern na mimi, ushaelewa yani.
Kila wakati
Kila wakati.
Kila wakati na kutext ama na kucall ama unamaanisha nini?
Si ati unanipigia simu sijui tuko asubuhi simu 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 nini. Hapana. Yaani nikiamka asubuhi, hey, vipi? Waamkaje yani? Uko sawa? Nafurahia.
So kumaanisha hii good morning wish ni very important kwako na kwa wasichana wengine ama kwako tu, kwa sababu mnazungumza na wasichana wengine.
Yeah. Cheka kwani? Kwa wasichana wengine siwezi jua, lakini kwangu muhimu.
Okay. Lakini pia kwa wasichana unaweza jua, unaweza tuambia wewe ni msichana unaongea na wasichana wenzako labda wakati.
Siwezi nikadanganya, maana kila mwanamke kuna kile kitu ambacho anapenda.
Okay, sawa, wajua tuko na wewe hapa. So umesema kwamba hiyo good morning wish ni muhimu sana.
Yeah. Ajue asubuhi nimeamkaje? Ajue saa 6 mimi mwenyewe nimekula nini? Kama nimeenda kazi nimechoka. Na ajue usiku nimelalaje.
Yani so kumaanisha kwamba kuna mara kama nne, four instances mwanaume anafaa text msichana. Unamaanisha hivyo? Ya kwanza kwamba okay, kucommunicate yani naye.
Si kutext tu. Pia hata naweza nipigia. Yeah.
So ya good morning, kumwish good morning.
Baby, umekula nini? Umeamka, umeoga?
Umeamka umeenda vipi ni nini eh? Alafu kwamba saa 6 je, saa 6 umeshakula ama nini nini? Aya, alafu jioni umetoka kazini ama kama ufanye kazi, jioni yako iko vipi ni nini? Alafu saa usiku akuwish good night.
Good night.
Hapo utakuwa sawa.
Nitakuwa sawa.
So hizo nne akishafanya hivyo wewe uko sawa. Sawa kama unapenda hizo. Sasa na zile vitu ambazo yani ni nini ukiona hivi kwa mwanaume unaanza kuona red flag. Unaona he, kuna kujuo.
Mimi kudanganywa. Kudanganywa.
Okay, mtu anaweza kudanganya na usijue anakudanganya. Unajua hivyo? Yeah, sasa hii kwa red flag. Ama
Ni sawa unaweza nidanganya na tuseme nisijue kuwa umedanganya. Lakini unidanganya mimi nijue kuwa umedanganya. Hapana itakosa.
Kudanganya kama gani? Uongo ni mingi, naweza kuambia kwamba baby,
Uongo ni mingi, tuseme tumepanga na wewe usiku wa leo tunapatana, si ndio? Hiyo usiku ungeniambia umeshikana mahali.
na kama ameshikana ukweli tu ile like pengine there's a
Inategemea umeshikana na nini? Kuna ile kushikana kikazi.
kifamilia labda kuna zile vitu zinaitwa emergencies. Hata nyinyi kama wasichana kuna wakati mwingine mko na emergencies. Unapata kwamba mlikuwa mmeagana mkutane, alafu labda kuna kitu ambacho kinatokea kwa familia yenyu ama wewe kikazi ama wewe mwenyewe tu ile kibinafsi. Kuna kitu ambayo imetokea ambayo inakufanya wewe kutenda mahali popote ambapo ulikuwa umepanga. Sasa mbona mwanaume akifanya hivyo?
Sasa hapo mna tofauti. Sijui kama waelewa.
Tofauti nifundishe.
Kuna tofauti ya wewe kuniambia kuna emergency nitapata na uniambie sina emergency lakini nitakuja. Ikishafika tuseme time kama saa 3 ama saa 4, waniambie sikuji. Ama sikuji nimechoka. Ama
Oh, so ni maneno ambayo mtu anatumia. Sikuji nimechoka. So akwambie sikuji tafadhali, kuna kitu ambacho imetokea inafanya nisikuje. Itakuwa sawa? Ama mnataka okay.
Ni nini unafanya kwanza?
Si nimekuelezea kwamba labda mamangu nimepigwa simu mamangu mgonjwa, madada zangu hawako karibu.
Utaniambiaje mamako yuko mgonjwa wakati tulikuwa tumepanga naye kuniambia mamako yuko mgonjwa?
Sikiza, sikiza. Hii ni mfano. Tumesikizana mchana, leo usiku tunaenda kula dinner, sio? Tumesikizana saa 3 tutaenda kula dinner. Inafika jioni kama kitu kama saa 1 usiku, ukweli kabisa unapigwa simu nyumbani, mamako amezidiwa na wenzako hawako karibu, wengine wako mbali, wewe ndio uko karibu angalau unaweza kuja. Unapata? Wewe mamako mzazi, alafu nikuja nikupigie simu niambie, hey baby, tulikuwa tumeet saa 3, yani like 2 hours from now, naona kwamba itamake.
Hiyo naye inaeleweka. Lakini imeweka.
Kisa na maana.
Mamangu mgonjwa. Hiyo naye nitaelewa.
Sasa ndio nakwambia sasa inamaanisha kwamba nyinyi mnataka kwamba si wanaume tujieleze kwa kina.
Hiyo naye nitaelewa.
So issue ni tuji-explain more. So hata nikikudanganya utataka ile picha, nitumie picha ya mamako akiwa mgonjwa, inaweza kwa nini?
Unaniuliza kwa nini? Inategemea mpaka nikuvideo kwa mimi mwenyewe ujue uko wapi.
So lazima
Hata kama wanasema mwanaume si wa kufuatwa. Mpaka uniulize wewe uko wapi?
Yeah, watu chungeni muibai makaduda yenye ina video call. Sawa. Tuseme hivi. Ni mara gani ya kwanza ulianza kudate ukafeel kwamba hii ndio real date? Unajua nasikia kwamba nyinyi wasichana mnaweza kuwa na vijana hata wiki 2 hata miezi 5. Mimi nadhani tuna date kumbe tu date. So wewe kama msichana, ni mara gani ya kwanza unaona kwamba una date kabisa, na ni nini inaweza fanya sisi kama vijana tujue kwamba this is a serious relationship, hii tu ni ile tu ya friends?
Wajua sasa kama mimi mwenyewe inategemea. Kuna ile kama my first dating, that was 21, you see? Kuna ile ukipatana na mwanaume yani una ile feeling yani, ile mahaba. Unajua hata tukipatana nawe hivi sasa hivi nitakuwa nasikia sijui aje yani.
Unasikia niko unashika.
Hata kama hujanikaba mimi, yani nasikia sijui aje.
Unasikia tu unatamani kukabwa naye.
Hiyo yani ndio mapenzi ambayo ilikuja yakanisumbua kabisa swear. Sikuwa najua atakuja.
Ulimwona hivyo kuona ah baba.
Hapa sasa.
Ndio unishike.
Baba.
Nikunje niue.
Baba.
Eh? Sawa, sasa hiyo ndio kitu ya kwanza wewe kwako ina consider kwamba hiyo ni real relationship.
Yeah, inategemea pia na jinsi alikuwa anakuonyesha yale mapenzi.
Aha. Sawa basi.
Kuna vile michezo yenu.
Ni sawa. Mara yako ya kwanza kwenda sleepover, nipigie story.
Eh?
Pigie story tu.
Venye nilienda, venye nikaanza.
Yaani ulijua leo unaenda sleepover. So niambie tu ulisikiaje? Ehe, uli expect nini? Sawa? Ulipofika kule nini ilifanyika na ulitamani nini ifanyike? Yaani tu hiyo story tu kidogo tu.
Mimi nikienda sleepover au mara ya kwanza.
Natakiwa mara ya kwanza sasa ndo tukuje hizi zingine.
Sasa nilikuwa najua nikienda sleepover mara ya kwanza, hiyo naye lazima.
Lazima vitu zikutane. Okay, sawa, wewe ulijua. Sawa, ulipofika kule, hiyo process ilikuwa vipi?
Tukikaa, tukapiga story, tukapika, tukakula, tukaoga. Tukaingia sasa kwenye kitanda.
Ah, pale kwa kitanda sasa hapo. Hapo kwa kitanda.
Kwa hiyo wataka hapo.
Hapo kwa kitanda ndio muhimu kwa sababu hata sisi tuko kitandani, kumaanisha kwamba as much as tunaongelea relationship, mambo mengi pia hufanyika kwa kitanda hapa ambayo sasa watu wengi pia huwa tuna assume sana. Sio? Sawa, mmeingia pale kitandani. Juu ilikuwa mara yako ya kwanza, sio?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Ni nani alimake the first move?
Yeah.
Okay, before I make the first move, ulikuwa unatamani amake your first move ama kwa sababu kuna ile moment tu pale ambayo wote mko kitandani. Kuna ile moment sasa. Sasa nataka ile what was going on in your mind before I make the first move, ulikuwa unafikiria nini yani?
Before the first move, mimi mwenyewe nilikuwa najua lazima mpaka tuta.
Hiyo lazima.
Na sasa ile singeweza kumwambia nataka hivi.
Ehe.
Mara ya kwanza.
Ehe.
Ikabidi nijifanye fanye kidogo.
Ucheze chini. Kwa hivyo alafu kwa hivyo wasichana pia mnajua kucheza chini.
Mpaka mwenyewe anishike. Mwambia sasa. Kwani?
Kumaanisha kwamba wakati wote huwa mnacheza tu chini lakini mnaitaka.
Tunaitaka.
Lakini kile ambacho mnataka kwamba ni mwanaume ndiye make first move. Msikia? Whenever uko na msichana kwa kitanda, mmejipanda kwa kitanda, make the first move, my man. Don't be lambistic, dem make the first move.
Yeah.
Never.
Sitakaa hivi hivi.
Eh?
Tutatoka hivyo hivyo.
Sawa, amemake ile first move. Sasa wewe mwenyewe kuna ile msichana tunaambiwa kwamba wakati mwingine unajiringa ni kama unataka kujifanya hutaki lakini unataka.
Lakini wataka.
Eh. So ni ukweli huwa mnajifanya hamtaki lakini mnataka.
Kwangu mimi ndio kwa wasichana wengi. Tuseme asilimia kama 90 hapo naona.
Wanataka lakini unajifanya hutaki. Sawa. Mimi ni kushika kidogo, ninotice kama una resist hutaki kwanza. Alafu nigundue kwamba hutaki, nione kama nakukosea heshima. Alafu niachilie tena kidogo nirudi. Utafeel aje? Wasichana mtafeel aje? Huwa mnafeel nini yani kama wasichana?
Vibaya.
Mbona tu basi usichukue mkono yake alafu urudishe? Mbona?
Hiyo kitambo tuchukue hiyo mkono.
Ni ego ama ni nini?
Ile yani umejituma sana yani.
Si
Yani umeona ni kama hataki. Lakini sasa wewe unataka, utafanya nini? Itabidi umechukua ule mkono uanze kumbembeleza.
sasa mnafaa pia mjitume. Sasa mbona mnaogopa kujituma?
Ikifika some point tunajituma maana tunataka.
Sawa. Umeanza. Ashakuja pale amekukamata. Wewe kama msichana ni vipi? Okay, wasichana na wewe mwenyewe sasa juu uko hapa, ni vipi huwa mnataka hii process ianze? Because definitely at the end of it mta have sex. Si ndio? Na hiyo ndio aim ya nyinyi labda kuja hapo sleepover.
Kwani tunakuja kufanya?
Mkuja kufanya kuna kitu kingine. Sawa. Wewe sasa kama wasichana Mnataka mwanziwe vipi? Tueleze tu, yani mngependa nyinyi wasichana mtayarishwe vipi? Yani wacha tujue tu.
Kumbatiwe, tucheze ile michezo ya pillow.
Mcheza pillow tena?
Kurushani ya pillow yani.
Kama mkono ishakushika, tena tuache hiyo mkono tena tuanze kucheza pillow.
Tucheze yani kama tutapigana.
Okay,
Wana ile michezo za bata ndani ya maji.
Ni lazima ama once in a while?
Hiyo sasa ndio inaleta ile mahaba. Yani hiyo feelings yani.
Okay, sawa. Tuache na
Ndio kitambo tufikie pale ambayo
ngono.
tunafanya ile ngono, yani tunafanya sex yani. Inafaa tuko tumeanza na hiyo michezo.
Sawa, wachana mchezo ya pillow, mchezo ya mkono tu sasa ndo nataka tuendelee. Mchezo ya mkono, mkono kwako. Je, pillow nikupiga nayo ni pillow imekuguza, mimi sijakuguza.
Kwa hiyo watakao kuniguza.
So nataka hiyo mchezo yenyewe kama msichana sasa, mkono wangu kwa mwili yako. Mnataka mtayarishwe vipi? Tuambie tu.
Unishike kwanza, unishike shike. Unishike yani vizuri yani. Yani jisikie yani.
Kuna vizuri ya kushika vizuri ile ya hivi, kuna ya hivi, kuna ya hivi. So gani ndo mzuri?
Yani ile yani, ile nzuri yani.
Gani mzuri yani?
Ile ya pole pole, ya pole pole.
Oh, ya pole pole. So mtu asikuwe na haraka.
Kuna haraka.
Unapenda kijana ambaye kuna makucha, ambaye ana makucha wakati ambaye ana
Mimi sipendi kijana ama mume yote ambaye ana makucha.
wakati wa kukarisi hutaki makucha
Mimi sipendi. Napenda tu tufupi kidogo.
kama hizi zangu.
Kama hizi za.
Ah, mimi nishajishindia. We, makucha kama hizi umeambiwa kama hizi. Okay, sawa. Sasa makucha kama hizi unapenda mfupi. Hebu tupe reason mbona mpende makucha ndefu kama wasichana kwa vijana. Na nyinyi wenyewe mko na makucha ndefu.
Sisi ni sisi. Kama uone kucha kama hizi. Kucha kama hizi bana urembo.
Urembo. So mwanaume sio mrembo.
Mume uvuke kucha ufanye nini?
Ya kukushika.
Unishike ufanye nini?
Hujapata ile feeling ya ile makucha inakupita tu hivi juu.
Inategemea upande gani.
Unaisikia?
Kuna ile ya kumasaji
Wakati wa kitanda tu unaisikia?
hivi.
So una imagine eh?
But isiwe kucha ndefu.
Iwe kichwa medium. So ni fupi ama medium?
Media.
Fupi ama medium? Okay.
Isiwe ndefu, isiwe fupi kabisa.
Isiwe, yes.
Iwe medium.
So kila kitu iwe medium, kila kitu iwe medium. Sawa, isiwe ndefu, isiwe fupi. Kila kitu iwe medium. Anyway, sawa. Sasa amekushika. Ni nini haswa kwa turn off kwako wewe kama msichana kwa kitanda kwa mwanaume? Turn off. Au ku expect labda ndo mara yako ya kwanza kuwa naye kwa kitanda, wewe ulikuja hapo expect mtapigana vita vya mwili. Alafu all of a sudden kuna ka turn off. Haswa nini inakuwaga turn off sana?
Tuseme tumeanza kufanya ile mapenzi. Na mimi mwenyewe ninajisikia yani na ile hamu, yani bado najisikia yani kama ambaye nataka kufanya ile mapenzi. Alafu tumefanya nayo, alafu mwisho anaacha katikati. Takosana wewe.
Katikati ni nini? Tueleze.
Katikati yani tumefanya ile mapenzi.
Katikati ni nini?
Tunafanya vizuri yani.
Kuna foreplay.
Mimi kama mwanamke. Unaona kuna venye nafaa kuja, sijui kama nielewa.
Kukam.
Kukaa unaona. Sasa tumefanya nayo ile mapenzi, alafu wewe umekuja haraka. Alafu mimi sijakuja haraka. Tutakosana.
Ah.
Maana mimi bado nataka, wewe hutaki.
Je, mbona ni kuja haraka alafu na nirudi? Ama it makes sense? Okay, nikikuja haraka.
Okay, nianzishe hivyo hivyo mpaka umalize.
Sasa nikikuja haraka mara ya kwanza, wewe unafaa ujaribu kucheza na mimi tena nirudi alafu tuendelee, ama we nyinyi kwa
Waona wewe ukikuja yani. Ukikuja na sasa ushamaliza. Pia tuseme ni tani yangu mimi ndio nitakuja kwako.
Okay, sawa, niambie sasa juu unaona hiyo kukuja kwako na ya mwanaume ni tofauti. Wewe ungependa mwanaume hiyo round ya kwanza achukue muda gani? Basi.
Raundi ya kwanza ile ya haraka haraka.
Si haraka haraka, hii ni mko na the whole time.
Raundi ya kwanza kama 10 minutes hivi.
Round ya kwanza yako tu dakika 10. So mwanaume usijaribu kukam before the 10th minutes.
It depends.
10 minutes.
Pia.
So lakini kwako umesema kwamba dakika 10.
Kwangu we mi mdigo bana mahaba.
Hey, digo una dig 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 dig. Eh? Ukipata mdigo dig, oh digo digo
Mi mdigo mahaba mi natambua.
digo. Sawa, so umesema kwamba Wewe ni mdigo. Sasa wewe dakika 10 mara ya kwanza. Haya, kijumla raundi ngapi kwako wewe usiku mzima?
3 inatosha.
Tatu na kutosha. Kwa muda gani gani? Kwa sababu
3 usiku na bado asubuhi.
usiku mzima, usiku au 3 usiku. Kwa mfano tuseme
Tuseme 3 usiku.
hii ni kumaanisha mwanza kitu kama saa 5 usiku.
Tuseme hivyo.
3 usiku umesema dakika ya kwanza dakika 10. Inafaa mpumzike kidogo kama dakika ngapi wewe kwa wasichana?
Kama 5 ama 10, depends.
Kupumzika dakika 5, ukuwa umesharudi, ya pili uanze baada ya dakika 5 ama 10. Ya dakika pili ni dakika ngapi?
Hiyo round ya pili sasa. Uona tuseme kwa jumla, mimi ukinifanya kama 30 minutes 40 na mimi nitaridhika.
Ya pili.
Si ya pili. Kwa jumla hizo round zote tatu.
Hizo round zote tatu. 34 tutakuwa sawa.
Mimi nitakuwa sawa. Nitaridhika kabisa.
Hey, umesikia? So, pigeni hesabu. 40 minutes divided by 3.
Yeah.
And the first one is 10. Piga hesabu yako. 40 minutes divided by 3, the first one is 10. You're remaining with 30 minutes divided by 2, kumaanisha 15 15. Good math. Sawa. Ni staili gani hujaipenda kwa mwanaume akifanya kwa kitanda? Akifanya hivyo inakubore sana na lakini unafeel kuwekwa. Staili gani haswa?
Kulalishwa hivi.
Hivi tu kama kuku hivi, zile kuku za town.
Sipendi yani, sipendi.
Upendi missionary?
Sipendi. Wanifanyia hivyo, wanifanyia nini?
Wasichana tutaelewa vipi? Kuna wale ambao wanapenda missionary.
Ah, we.
Nasikia hapa watu wapendi missionary.
Ya watu wa zamani hiyo bana.
So in short upendi missionary. Eh? Sasa kama upendi missionary yako ni gani?
Maybe unaona hiyo quickie sasa. Maybe hiyo.
Quickie. Ah, juu umesema quickie yako dakika ngapi?
Kama 3 minutes.
3 minutes or 4. So watu wa 30 seconds quickie zenyu si quickie za ni quick. Watu wa 30 seconds si quickie ni quick. So umesema kwamba 3 minutes hiyo ndio quickie. Nataka tu kama nyinyi wasichana, hebu tueleze kama vijana tutajuaje tumeperform vizuri?
Si mpaka mimi mwenyewe nikwambie, yani ukiona mimi mwenyewe nimekwambia niko sawa, kujua umenifanya kazi safi.
Sasa ndio nataka. Sasa hiyo kazi safi ndio tunataka kujua sasa, angalau just details kidogo tu.
Venye nataka mimi ni venye utanifanya mimi.
So sijui kama naipata.
Nikikwambia ninataka hivi,
Hiyo ni style. So nikwambia
Yani kile kitu ambaye naridhika, yani unaona?
okay, so ukiniambia unataka hivyo na inafaa nifanye hivyo.
Huwezi nifanya hivi alafu niache hivyo.
Kumaanisha kwamba ukisema unataka hivi na mimi sifanye hivyo, so hapo sija perform. Sio unamaanisha hivyo?
Si kweli. Si kweli. Ona ukinifanya mimi sasa, Mpaka mimi mwenyewe nijisikie niko sawa. Hapo mimi nitajua umefanya vizuri. Umefanya vizuri yani.
Umefanya kazi hata kama dakika 2.
Hata kama dakika 2 lakini mimi mwenyewe nimeridhika.
Hiyo dakika 2 imekuwa dakika 2 ile,
Ile vinoma yani.
ambayo damu inakimbia kwa nywele, inarudi kwa makucha, yani wakati mmoja.
Awe hata hizo.
Sio?
Hiyo si nzuri.
Sawa. The craziest thing you've ever done on bed. Crazy hii ulifanya hadi siku kesho yako uko like, ni mimi kweli nilifanya vile. Kitu gani crazy tu ile unaona, ni crazy.
Kumfanya mwanaume kama like 20 minutes, see? Mimi mwenyewe nakufanya wewe.
Oh, unani ride.
Yeah.
Yaani hiyo ndio kitu crazy kwako. Hukuwa imagine was a ride mwanaume 20 minutes.
I remember that. Yeah. Yeah.
Eh? Ningependa hiyo safari. Lakini ni sawa tu. Ah, ni sawa. Sawa. Sasa at least tumelearn that, yeah. So wanaume pendeni kuraidiwa pia. Inaweza change game yako, change game yako. So balance. Dig mdigo ukiraidiwa pia. Balance yani, sawa sawa. Mama tafuta mdigo, madigo na wakali. Kama wewe ni mdigo kule nje, njoo mama tutakuhitaji.
Hey, we.
Yani njoo tuambie hii story yenye mahaba na kadhalika.
Toka itati.
Yenyewe ni sawa. Sasa kwa tunakuwa na mchezo fulani hapa. Si mchezo lakini ni tuseme nini? Ni mchezo ambayo iko na clarification. Sawa sawa. Unaweza tuambia unapenda, mupendi, ni nini, nini nini. So kitu cha kwanza ni kama tu swali.
Mchezo gani?
Ile tena would you rather Prefer hii ama hii. So unapaswa kuchagua moja. Sawa sawa. Na ya kwanza ni kwamba will you rather do anal or come in the mouth?
Come in the mouth.
Come in the mouth. So wewe anal yako hutaki iguzo kabisa.
Ah? Wewe bana.
Lakini hii maziwa unataka unaweza ikunywa.
Naweza, lakini mimi nifanye hivyo ambavyo umenifanyia. Ah, hapana.
So wewe umesema kwamba in the mouth.
Hapana, hapana. Lakini tukishafanya hivyo, ikuwe ukuwe ushanawa yani. Sijui kwa leo.
Shakamu, shamwaga.
Alafu ushanawa yani. Si yani umenawa, Kisha mimi tufanye hivyo. Uko ushanawa.
Uko ushajiosha vizuri.
Uko ushajiosha vizuri. Mimi msichana wa Kiislamu, ona? Sipaswi kuwa nafanya fanya hivyo tu. And that's why ona mimi na prefer hapa kuliko huko.
Ah, mnapata? Kwa ushanawa vizuri. Kunawa si mikono peke yake.
No, come on.
Unaweza nawa miguu, unaweza nawa mguu. Miguu ni mbili zako, alafu kuna mguu. Nawa. Sawa. Sasa kati ya threesome, Kati ya threesome ya wanaume wawili, msichana mmoja, ama wasichana wawili, mume mmoja, ni ipi kwako unaona kwamba ni sawa?
Wasichana wawili, mume mmoja.
Kuna ile ya threesome kwa ya wasichana wawili mume mmoja na waume wawili msichana mmoja.
Waume wawili, mke mmoja. Mimi ninafadhalisha wake wawili, mume mmoja.
Kisa na maana, tuambie kidogo tu.
Wajua mimi ni mwanamke pia. Kuna siwezi fanya ile tendo sana ama nifanye ile tendo kwa waume wawili kwa wakati mmoja.
Yeah. Kwa wakati mmoja. Sawa, so tutafuta wasichana wengi kwa sababu ratio ni 7 to 1. Sasa wewe kama ni threesome, tafuta wasichana wengi, usiende hapa threesome mandume wawili, base mbili, kumbavu. Ujinga. Sawa, so umeprefer kwamba wasichana wawili mume mmoja.
Wake wawili, Mume mmoja.
Sawa.
Bora yule mume ambaye waweza kazi.
Za kazi. Wanaume
Usifanye ule ikinifikia hamu yangu mimi ushalala tayari.
kabisa. Ni nini nafanya wanaume wengine wafanye kazi? Hebu tueleze.
Kazi gani haswa?
Wafanye kazi vizuri kitandani, yani kwa ngono. Nini pengine unaona kwamba inachangia mtu asifanye kazi vizuri kwa ngono kwa wanaume?
Wajua inategemea na ile nguvu za mtu, unaona? Huwezi sema mtu afanye kazi vizuri na pengine pia nguvu zake ndio zina shida, unaona?
Pengine labda msichana afili msichana na akienda kwa msichana mwingine anafanya kazi vizuri.
Kuna wale waume hawana nguvu, kuna wale waume wa kufanya ile tendo, yani utasikia mpaka kumpiga kofi, ushaona?
Hamjaifikiria hiyo? Wataki kujua msichana ni nani? Ah, nipige kofi mimi. Sawa, so kuna kusema kwamba ni nguvu.
Inategemea. Kuna ile natural alafu kuna ile nguvu. Kuna yule mama ambaye hawezi.
Yuko tu hafifu pale. Ana
Na ukiona amefanya hivyo mara ya kwanza arudi hivyo mara ya pili ujue huyo hawezi yani.
huyo ni kibonzo huyo.
Hawezi.
Ah, ukisipofanya kazi mara ya kwanza, mara ya pili wewe ni kibonzo.
Huyo huyo aeleweka.
So kuna hii swali ambayo mmekuja wasichana, mmekuja na competition sana kwetu kwa vitu ambavyo hazipumui. Mbona? Kwa sababu sawa, kwa wewe kati ya dildo na cucumber ama inaitwa kukumba.
Ni vitu gani hivi? Elewa.
Kati ya dildo na cucumber una prefer gani? Kwa sababu zote wanawake nyinyi mnazitumia,
Mimi sitaki kukwambia ama sitaki kukujibu hilo swali maana mimi sijui.
but unge prefer gani? Tuseme sasa umewekwa zote mbili, lakini mambo lazima uchague moja. Kwa hizi vitu viwili, wewe gani unaona kwamba angalau ina make sense kushinda nyingine?
Cucumber.
Cucumber. Dildo zimeanza close market. Cucumber oye! Hey, cucumber imepata 1 mark, hiyo ni 1-1, sawa. Kwa nini cucumber na si dildo? Cucumber ni matunda
Cucumber ni matunda ndio ya kupikwa.
ya kupikwa. Dildo nayo ni kitu iliundwa tu na mtu kule, akaweka betri, anaichaji, inatumia token, alafu inakuja na kutumia wewe.
Wajua sasa mimi siwezi tumia mwili wangu ule, maana ule ni kama stima pia, unaona?
Okay.
Sio ni kweli? Sasa mimi ninapenda ile kama matunda yani. Mama mimi mwenyewe ninajifanya, unaona?
Na cucumber kama cucumber na GMO iko sawa na wewe bado.
Kwa sana mimi.
Okay, cucumber oye.
Oh yeah.
Sawa, swali la mwisho hapa ambayo tunayo.
Would you rather fuck a lesbian or fuck a gay man?
I won't. None of them.
Okay. Unajua hapa kuna story none of them. Kuna ile okay sawa imebidi.
No.
Wakata.
No, nakataa.
Lesbian.
No, nakataa.
Jamaa huko ni gay lakini pia amekuja anataka.
Sitaki. Hmm? Yaani mwanamke ulale na mwanamke. Hmm? Hmm? Alafu nilale naye. Nakataa, mimi sitaki. Ama mwanaume ulale na mume mwenzako yani.
Mwenzako.
Hmm? Ujue ufanyi kule tunakofanya sisi. Unafanya kule kwingine. Hmm? Alafu uje unifanye mimi.
Kwanza wanaume wakifanya hivi bado inaitwa kulala na mwanaume.
Ah, wewe. Sipendi uchafu bana.
Hii inaitwa pia kulala na,
Yani, like una fuck, si ndio?
kwa sababu alale na yeye, anamgeuza tu.
Ah, wewe. Una fuck tena mwanaume. Mimi siwezi, nakataa.
Aje. Kwa hiyo umesema tu kwamba
Sitaki mimi. Njoo kwangu, wewe ukuja kwangu unizengue, eh? Nisijue wewe hata ni gay.
ni gay. Akigeuza hivi udhani ni dogi na kumbe anaenda kule.
Lakini kijua
Tuseme amekugeuza hivi, wewe unadhani ni dogi na kumbe anaingia kule.
wallahi, ah, mimi nakumaliza.
We musijaribu kuingia sim tu na simu yako na single sim card.
Hai.
Don't try. Musijaribu wanaume. Sawa sawa. Sawa, sisi tumemaliza. So nataka tu tuambie tu kitu ya kwanza, kitu ambao una feel kwamba unatamani kuambia vijana. Una feel yani kwa muda mrefu umekuwa ukifikiria kwamba unasema kwamba hii kitu nafaa vijana muweze kujua. Kwa mnakosea sana na mnafaa kujua. Kitu kipi?
Kitu ambacho nafaa kuambia vijana ama waume.
Kama waume iko rohoni mwako ambao yani unajihisi kwamba utuambie sisi tuweze kurekebisha ama tuweze kuimprove ama tuweze kufanya nini? Kitu kipi hicho?
Kitu ambacho ninataka kuambia wanaume yani. Ukiwa na mwanamke, tuseme kama mnafanya ile tendo ya ngono, mfanye mwanamke ama mfanye mke wako, si hata mke wako ama girlfriend wako yote yule, ama msichana ambaye yuko naye mpaka arizike.
Ya ngono. Ama msichana ambaye uko naye
Unaona, hiyo ndio italeta mahusiano yenu ikuwe connection, yani ikuwe iendelee vizuri.
connection.
Lakini ukiwa unafanya mwanamke ariziki mpaka kule nje, nitakucheza, nitakucheza, sikufichi.
Hata one night stand pia. Pia ukipata one night stand pia unafaa ufanye hivyo.
Mtu ambaye anafanya vizuri, nikipata mtu ambaye anafanya vizuri nitakaa naye, lakini unifanyie hivi alafu uniridhishe mimi mwenyewe na kuacha. Sasa waume, mfanye wake zenu warizike, maana wakirizika hawezi wakacheza. Unajua most of men watakuwa wanalaumu kuwa wanawake wana play, wana cheat. That's the term, si ndio? They cheat. They don't cheat, no. They cheat because they are not satisfied.
They cheat because you don't teach.
Yeah, unisatisfied, mtu kama mimi unisatisfied, nitafanya nini na wewe? Wewe mimi nitaka mahaba. Mwanaume ridhisheni mwanamke. Kuridhisha mwanamke wako, Ile tendo lenu ama ile tendo la ndoa ama ile mapenzi yenu yatazidi na yatazidi pia, alafu kutakuwa na ile connection.
You got it right, guys. If you have your lady outside there, ensure that you give her to the fullest.
Yeah.
Sawa sawa. If the jar is served.
Oh, pia na wanawake nishasahau.
Pe tupe tupe.
Pia na wanawake, sisi wanawake, sitaki kuangalia upande wa waume sana.
Tumetetewa.
Wanawake yani, ukiwa na mume wako mpe, akikwambia nitaka hii, nitaka hii mke wangu, ama nitaka hii baby, ama nitaka hii whatever, unaona, mpe mwanaume, mpe mwanaume. Mwanaume ni kurogwa, akwambia mwanaume arogwe, yani arogwe, muonyeshe mahaba.
Akuone tu wewe, akuone tu wewe.
Mume arogwe na mume kurogwa ni mume uroge kitandani, mpe yote, Arizike mwenyewe.
Hapa hapa. Hapa yote.
Mpe ile style yote, akwambia nitaka hii, nitaka hii, yani ile unaweza mpe yani. Mume ni kupewa mapenzi, mume ni kudekezwa, mume ni kubembelezwa, mume ni kupendwa.
Ah, tupendeni jamani. Mbona msitupende? Ni mko sawa sasa?
Hivyo niko sawa mimi.
Umeridhika?
Nisharidhika.
Guys, you got it from our guest today. So if you have your lady outside there or if you have your guy outside there, ensure the feeling is mutual and you satisfy each other. Si kwamba ati mimi nakuja nacheza tu pale Kalongo. Utawachwa, utaona jirani yako akikubebea. Don't blame it on any other person. Blame it on you, yourself. So guys, till next time, this is Pillow Talks. I'm your host, Oliver Dimo, and this, as usual, is the Whip Media, where we give you the whips of the bedroom. Till next time, bye.
Bye.
Peace.